Jitahidi sana kudhibiti hisia na tabia zako. Kwenye hisia na tabia ni siri ya vitu vingi sana. Hata mafanikio kwa ujumla wake ni, unaambiwa mafanikio ni set of rules au ni tabia fulani ambazo tunazifanya. So either ziko tabia nzuri na tabia mbaya. Kwa hiyo kama mtu atafanya tabia nzuri, then maisha yake yanaweza yakakaa vizuri zaidi, kwa sababu hivi vitu anavyovifanya taratibu mbele vinaweza vikamletea matunda mazuri, si ndio? Lakini kama kuna tabia mbaya unazifanya, yani unazijua wewe mwenyewe, ziko nyingi sana, itakuwa hivyo. Sasa naposema kudhibiti hisia na tabia zako, leo nataka nilenge sana sana tabia au hisia labda ya hasira. Kwa mfano, kuna watu wanakasirika haraka sana, si ndio? Kwa hisia kama hizo zinaweza mara nyingi zikakufanya ukafanya vitu ambavyo baadaye utakuja kuvijutia. Mara nyingi sana watu wamekuwa wakifanya vitu vya kipuuzi kwa sababu ya hasira. Akija kuulizwa mtu, akili ikishatulia, ametulia, akamwambia da, kiukweli ndugu yangu sijui hata kwa nini nilifanya vile. Nilifanya lakini ni kwa sababu tu nilikuwa na hasira sana, lakini sikuwa nimedhamiria kufanya hivi. Tumesikia mengi, mpaka kesi kubwa zaidi, mpaka watu kama kuua bila kukusudia, sijui kuua kwa sababu mtu alikuwa na hasira kwamba kuna kitu kilitokea akajikuta tukashafanya kitu fulani, ametenda kitu ambacho yani huwezi kureverse, huwezi kurudisha tena nyuma. Kwa hiyo matokeo yake inakuja kuwa ile kwamba majuto ni mjukuu, inakuwa tu hasira hasara. Sawa sawa. Kwa hiyo jitahidi sana, ukitaka kukaa kwenye njia ya mafanikio, uwe ni mtu wa kuweza kudhibiti na kulinda sana hisia zako, kuhakikisha kwamba unajielewa vizuri. Okay, nimeanza kukasirika, siendelei tena na mjadala, natoka nje.